Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Hapa tulipo ni bandari ya Lupingu, ni miongoni mwa bandari 15 ambazo ziko chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Bandari hii ya Lupingu ni bandari ambayo inatumika kuhudumia kijiji cha Lupingu na vijiji ambavyo viko jirani na kijiji cha Lupingu. Kama mnavyoona, eneo hili la Lupingu limezungukwa na milima. Kwa hiyo mategemeo yao makubwa sana ni usafiri wa maji. Na hivi sasa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania baada ya kulitambua hilo na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kutambua kwamba kuna changamoto ya usafiri katika eneo la Lupingu na maeneo mengine, vijiji vingine vya jirani ambavyo pia vimezungukwa na milima ya Livingstone, iliamua kuweka mradi wa meli. Tuna meli ya abiria MV Mbeya 2 ambayo tunatarajia hivi karibuni itaanza safari. Na umuhimu wa meli hii ni kwamba inaenda kuondoa changamoto ya usafiri ambao wananchi wengi wa maeneo ya bandari ya Ziwa Nyasa walikuwa wanapata shida ya usafiri, kusafirisha bidhaa na wenyewe kusafiri kwenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania mbali ya ujenzi wa meli hiyo ya MV Mbeya 2, lakini kuna mpango wa kuendeleza bandari za Ziwa Nyasa zote ikiwamo hii bandari ya Lupingu. Na hivi sasa tuko katika feasibility study, upembuzi yakinifu, ili tuweze kujua aina ya muundombinu ambayo tutaweza kuweka katika eneo hili la bandari ya Lupingu na bandari zingine ambazo ziko katika kanda ya Ziwa Nyasa. Kwa sasa wananchi wanatumia maboti kama mnavyoliona hapo nyuma, ndio vyombo ambavyo vinatumika, lakini baada ya kuona kwamba vyombo hivi vina changamoto kubwa kwa sababu Ziwa Nyasa lina mawimbi makubwa. Kwa hiyo ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli iliamua kuweka mradi wa meli ambao unaenda kuondoa changamoto hiyo ya usafiri. Wananchi wa Lupingu watarajie mapema mwaka 2020 kwamba tutaanza kuwasafirisha kwa kutumia meli zetu, ikiwamo ile meli ya abiria ambayo ni MV Mbeya 2 ambayo sasa hivi iko katika hatua za mwisho za ukaguzi wa mwisho, alafu tutaanza safari ifikapo mwanzoni mwa mwaka 2020. Kwa upande wa TPA, kwa sababu lengo mojawapo mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania ni kuingiza mapato. Kwa hiyo kutofanya vizuri kazi kwa bandari ambazo ziko chini ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania au kupungua kwa biashara ziwani, ina maana kunaenda kuathiri mapato ya mamlaka moja kwa moja.
Kwa jina naitwa Ignace Rudigel Kopea, mwenyekiti wa kijiji hiki cha Lupingu kwa 2019. Mimi nafikiri kwamba ujio wa meli MV Mbeya 2 kwetu sisi wakazi wa kijiji hiki na vijiji vingine vya mwambao mwa Ziwa Nyasa, kwanza usafiri wa meli sisi kwetu ni muhimu sana, maana maeneo yetu mengi yamezungukwa na milima na bandari na barabara hazipo. Pili, biashara zetu nyingi sisi tunachukulia Kyela. Hivi kwa sasa baada ya kukosekana kwa huduma ya meli, biashara zetu nyingi zimedorora kwa sababu milimani hakuna magari. Maboti hayo tunayoyaona mara nyingine biashara zinazama majini, zinapotea. Lakini tunaamini kwamba ikija meli MV Mbeya 2 biashara zetu zitatanuka na wengi utajiingiza kwenye ujasiriamali kwa sababu ya usafiri muhimu na imara. Mimi kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania na waomba meli hizo zije mapema ili ziweze kutuhudumia na kwenye bandari yetu ya Lupingu.
Mara mwisho ziliacha lini kuja hapa?
Nafikiri ni 2016 hivi. Kitu kama 2016 meli ndio zimeacha kuja Lupingu. Kwa sasa hivi kwa vijiji ambavyo vipo katika maeneo ambayo imezungukwa na milima, ukianzia na Lupingu yenyewe tunakwenda kijiji jirani cha Nkwimbili ambacho kina kituo inaitwa Yiga. Ukitoka hapo unaenda kijiji cha Nsisi. Ukitoka Nsisi unafika Lifuma. Ukitoka Lifuma unafika Makonde. Ukitoka Makonde unafika Ndoa. Ukitoka Ndoa Kilondo. Kilondo Nsere. Nsere Chanjale. Chanjale Lumbila. Lumbila Nkanda.
Hivyo ni vijiji jirani vya Ziwa Nyasa, viko ndani ya wilaya yetu ya Ludewa. Vijiji hivyo vyote usafiri wao muhimu na mahili kabisa ni meli. Yaani gari haifiki huko wala baskeli.
Kuna athari zozote ambazo mmezipata za kibinadamu kwa kutumia hizi boti ndogo ndogo ambazo
Tumezipata nyingi, kwani watu wengine wamekufa, maboti ya kuzama na bidhaa nyingi kupotea. Kwa hiyo kiuchumi tumeenda chini. Mimi naomba bandari hii iboreshwe na meli zije zitue. Niliposikia kwamba kuna mradi wa meli, nashukuru serikali hiyo, naomba ifanye haraka ili tuweze kupona kiuchumi na kijamii. Huku sisi ni wavuvi, asilimia kubwa ni wavuvi, na tunavua dagaa ambazo tunasafirisha kwa meli kwenda Kyela, kwenda Songea. Pia ni wafanyabiashara ya maduka, bidhaa zetu nyingi tunapata toka Kyela na za bei nafuu kuliko sehemu nyingine.
Kwa nini Kyela zaidi kuliko Ludewa?
Usafiri, kwa sababu ukiwa na mzigo mkubwa huwezi kuchukua kwenye bodaboda.
Kwa jina naitwa Michel Obote Nkinga, ni mzaliwa wa kijiji cha Lupingu. Changamoto ya kwanza ndani ya kijiji cha Lupingu ni usafiri wa maji. Na nukuru 2016 ndipo meli ilivyokwama, na hapo kwa jamii na wafanyabiashara kilio kicho wakumba. Kwa hiyo sasa nawashukuru watu wa TPA kwa kuliona hili ndani ya kijiji cha Lupingu na kuliibua swala kutuletea meli yenye sifa inaweza ikatukomboa ndani ya kijiji chetu. Mmoja, wananchi wote walipofika watu wa TPA kuja kuyachukua maeneo, wananchi walikubaliana na ile changamoto kwa sababu hawakusita wananchi. Ila na wakazi wa vijiji vya pembeni, kuna Lukuyusi, kuna Nkalanga, kuna Iga, wakasogea na wakalipokea ile wazo kwa manufaa mazuri. Na watu wa TPA wanakuja mara kwa mara na kukawa na nchi na kutupa changamoto. Sasa tunaomba TPA hilo swala mliwakilishe haraka. Maboti na usafiri ni mdogo na wajasiriamali wanaongezeka ndani ya kijiji hiki. Saruji tunategemea Kyela, kuna chamoto bati tunategemea Kyela, misumari. Kwa hiyo maboti ni usafiri ni mdogo. Kwa sasa kilio chetu na madam mkuu wa TPA amefika sehemu husika na ametupa changamoto nzuri. Tunajua kilio chetu kimeisha kupitia Rais Magufuli, na ametuona wanyonge wa kijiji hiki, tulikuwa shimoni, leo tunakombolewa. Kwa wanakijiji wanatoa shangwe na furaha na wanashukuru kwa furaha zote.
Naitwa Simon Daudi Mkomole, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Lupingu. Nina muda mrefu sasa toka nifike, na matarajio ya sasa hivi kwa mfumo wetu wa TPA, mamlaka ya bandari, ni kuanzisha bandari katika maeneo ya Ziwa Nyasa ikiwemo Lupingu. Tumepata bandari mpya ambayo itaanza kujengwa karibuni, na upembuzi na hatua nyingine zote zimeshafanyika. Tuko kwenye hatua ya ujenzi, itaanza muda si mrefu. Lakini pia tunatarajia kwa wananchi wetu ambao tumeweza kuwafahamisha na kuelimisha kwa kina kwamba sio muda mrefu tutaanza kuwa na huduma ya meli itakayokuwa inaanza meli ya abiria pamoja na meli za mizigo. Kwa katika meli ya abiria itakuwa imeongeza kasi ya maendeleo katika eneo letu, kwa sababu wengi wanapenda kusafiri katika njia ya maji, lakini hofu ni maboti ya mbao ambao wengi wanaogopa usalama wake ni mdogo kwao. Lakini kwa meli tunajua kwa sababu watu wengi watahamasika, wanaopita njia ndefu ya kutokea Mbeya kuzunguka kwenda Songea kupitia Njombe, wote tunajua watapitia mwambao wa Ziwa Nyasa huko. Kwa hiyo tutakuwa na wateja wengi na maendeleo yatafunguka kwa usafirishaji pia wa mizigo na vitu mbalimbali. Tukiangalia bei za mkoa wa Mbeya ni pungufu sana, ziko chini. Kwa wengi hata wafanyabiashara wakubwa watakuwa wanasafirishia mizigo yao kupitia njia hii huko. Na hata upatikanaji kama wa saruji, saruji nyingi inatoka Mtwara ya Dangote. Kwa hiyo tunajua sasa kile kiwanda cha Mbeya kitasafisha saruji nyingi sana, zitakuja kwa wakati na maendeleo yatakuwa yanapanda kwa kasi katika maeneo ya mwambao mwa Ziwa Nyasa ambayo ilikuwa kama imesahaulika, ikiwemo ni huduma nyingi nyingi tu za kijamii ambazo bado hazijakizi, kama mitandao bado ilikuwa haijafunguka, mawasiliano kama hivi na njia za uchukuzi. Kwa hiyo unajua kwa meli hiyo kuanza karibuni itakuwa ni jitihada kubwa sana za serikali ya awamu ya 4, awamu ya 5 ya John Pombe Magufuli, ambayo itakuwa inakusaidia sana kwa kina kwa wananchi wa mwambao ambao tulikuwa tumesahaulika kabisa katika mpakani mwa nchi jirani na Malawi. Kwa kweli watu wengi tumewapoteza, hususan wawekezaji wengi wameepuka kuwekeza maeneo yetu.
Kutokana na usafiri kuwa ni sio wa kutabirika sana, wafanyabiashara hata wadogo wadogo wanataka kufumukia kutumia usafiri wa maboti, usalama wake ndio, kwa sababu ziwa letu lina tatizo la wimbi la kushtukiza. Muda wote unaweza kuanza safari vizuri ukafika katikati ikachanganya. Lakini kwenye meli tuna uhakika hata usafirishaji sio ni mazingira rafiki kusafirisha mzigo mkubwa, unasafiri kwa wakati mmoja. Kwa mfanyabiashara kwa sasa anachokifanya anasafirisha mfuko wa saruji ya muda 10 au 20 kwenye boti la mbao, ambayo ikifika mpaka aenda kafunge mzigo tena kwa ule usumbufu wa kwenda rudi, ashindwa hata posti mzigo kufanya kuagiza. Lakini meli ikianza tena watu watakuwa wanafanya booking kule, wanatuma mzigo mkubwa na maendeleo yanaenda kwa kasi na hata wawekezaji tutaona katika maeneo yetu.
Mimi ni mzee Obote ambaye nina umri karibu miaka 80. Mimi nashukuru sana kwa kujia mpango wa bandari. Bandari kwanza hapa Lupingu ni ya muda mrefu sana. Alianza kutembea mtu wa kwanza Akida mnamo mwaka 1960. Watu tuliboreshwa sana na hii boti kutoka Liuli. Toka lili boti lifutwe mwaka 75 kuja kwa meli hapa ilitia changamoto sana na watu walifurahia sana, na mimi mzee Obote nilifurahia sana. Mimi nilifurahi sana hii meli ingefika haraka kwa kuwa ingeboreshwa na kutia jasiriamali, watu wangefanya sana. Maboti haya yanaanza kupita, mnayaona haya yameua watu wengi sana. Utasikia limepinduka Nsere, limepinduka Kilondo, watu wanaogopa kufika kwa hii meli MV Mbeya 2. Mimi nafurahi sana na watu wanashangilia sana. Afadhali hii meli 2020 ingeanza kupita hata mwezi Januari, watu tungetoa hongera sana. Mimi mzee nimefurahi sana kama nyinyi viongozi mmekuja hapa kushughulikia kama swali hili.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.